Mgeni rasmi kupewa Kagoma, unadhani wekundu wa Msimbazi Simba wametarget nini?
Kwani kuna ubaya?
Ndio nakuuliza wewe sasa.
Kuna ubaya kupewa? Hamna ubaya kupewa. Yaani kuna kitu tumekiona ndio maana tumempa. Yaani sisi wanavyopiga hapa, sisi tunapiga pale pale kwenye ubaya ubwela.
Kwa kumbe kuna watu mmewatarget.
Hatuja target watu, sisi tumepiga kwenye ubaya ubwela. Tumepiga pale pale kwenye ubaya ubwela. Hatujamtarget mtu. Tumepiga kwenye ubaya ubwela.
Al Ahli Tripoli, wekundu wa Msimbazi Simba, kama muogopi hivi Al Ahli Tripoli, mnaona tayari mshaingia makundi, mkipata matokeo negative kuna mtu akulaumiwa?
Hatutarajii kupata matokeo negative kwa sababu tumejipanga kila idara. Yaani hilo kwetu wewe ondoa. Yaani kama ni kitu tia moja kwa moja tiki ta imepita hiyo, kwa sababu ukienda vitani huwezi kusema anapigwa napigwa, hapana.
Mapema sana.
Hii ni vita, ni vita mla. Lazima tupambane. Sisi tumeenda kupambana na Jumapili tuna uhakika kabisa nafasi ya kuingia makundi tayari tunayo.
Kwenye jiji la Tripoli pa mnaonekana kushika bomba sana kwa asilimia kubwa.
Tengua kauli yako. Hapana. Sio sisi. Wao wameona imeshindikanika, wameamua kufanya ubaya ubwela, kutuletea vurugu tena, yani ugomvi, maji nini, kuturusha machupa. Wamepigwa swala tano pale zimegongwa, wamepiga kila dua pale, lakini wapi? Watoto wa Runyasi, watoto wa ubaya ubwela bado wamepambana na wametuheshimisha pale, usema ukweli, na bado wanakuja kutuheshimisha kabisa tarehe 22 siku ya Jumapili.
Kuna kitu umejifunza kwa mashabiki wa Tripoli?
Wale sio mashabiki wa mara kwanza kukutana nao. Tumekutana na mashabiki wenda wazimu kuliko tawale. Tumekutana na mashabiki wa Raja. Walitufanyia vurugu hapa, wakatufanyia na kule. Kwa wale hawajatushtua kwa lolote. Sisi wageni wa mashabiki wa namna ile. Hata wapige mabomu. Kama sao tuenda kucheza kule walikotoka Sharafu Shibobu. Kule mabomu yanapigwa huko Sudani hiyo. Mabomu yanapigwa huko, si mechi inapigwa hapa ti ti. Na tulifanya.